Watu wangu wa Habari Extra, leo tujifunze kitu. Hivi siku za mwisho za uhai wa mrembo duniani Rodriguez, Crisda Rodríguez, unafahamu nini aliweza kutuachia sisi kama funzo? Hizi ni siku za mwisho za uhai wa Crisda Rodríguez akiwa kitandani. Nikwambie tu, kwanza subscribe channel yetu, alafu tuachie maoni yako, ni muhimu sana. Kabla ya kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 40 kutokana na kuugua maradhi ya saratani ya tumbo, mbunifu na mwandishi maarufu duniani mrembo Crisda Rodríguez aliandika maneno haya akiwa kitandani na kuyahifadhi kwenye diary yake ndogo. Ndiyo. Moja, alituambia kwamba alikuwa na gari la gharama kubwa zaidi duniani katika karakana yake, lakini sasa inabidi atumie kiti cha magurudumu. Akasema nyumba yake inauza kila aina ya nguo zenye chapa, viatu na vitu vya thamani, lakini sasa mwili wake umefungwa katika kitambaa kidogo alichopewa na hospitali. Inatisha mno. Anasema ana pesa nyingi benki, lakini sasa hanufaiki na kiasi chochote kile. Nyumba yake ilikuwa kama ngome, lakini sasa analala katika kitanda hospitalini. Akasema kutoka hoteli ya nyota 5 hadi hoteli ya almasi, lakini sasa hivi yeye anatumia muda katika hospitali, yaani kuhama kutoka maabara moja hadi nyingine kwa uchungu mno. Anasema ametoa saini za mamia ya watu, lakini safari hii kumbukumbu za matibabu ni sahihi yake. Anasema amekuwa na vinyozi 7 kurekebisha nywele zake, lakini sasa hana hata unywele mmoja kichwani mwake. Mtizame saratani ilivyomtafuna, ni huruma sana. Mungu atunusuru. 8, anasema kwenye ndege yake binafsi anaweza kuruka popote, lakini sasa anahitaji usaidizi wawili wa watu wawili ili kutembea hadi lango la hospitali. 9, anasema ingawa kuna vyakula vingi sasa, mlo wake yeye ni vidonge 2 kwa siku na matone machache ya maji ya chumvi usiku. Mwisho anatuacha kwa kusema, hii nyumba, gari hili, ndege hii, vitu vyote vya thamani, benki, sifa na umaarufu wake wa kupita kiasi, hakuna hata kimoja chenye manufaa kwake. Hakuna kati ya vyote hivyo ambavyo vimeweza kumpumzisha. Anasema hakuna kitu halisi isipokuwa ni kifo. Mwisho wa siku, utajiri mkubwa zaidi kwenye maisha ya binadamu ni afya njema. Kama umejaliwa kuwa na afya njema japo kwa kiasi kidogo, furahia maisha yako kwa hata kwa chochote kidogo ulicho nacho. Kuna watu wanatamani kuinunua afya yako kwa gharama yoyote ile, kama ingewezekana angefanya hivyo, kwa sababu kwa tafsiri sahihi kwako dhidi ya wewe unayemiliki furaha itokanayo na afya yako, basi wewe ni tajiri mno. Mungu turehemu sisi tusio na kitu ila wenye majivuno mengi. Hii ni Habari Extra. Zaidi ya haya, umejifunza nini kuhusu haya aliyotuachia mrembo Crisda Rodríguez? Bila shaka kama una mali, kaa karibu sana na Mungu. Kama hauna kitu, kaa karibu sana na Mungu. Duniani tunapita, tuache majivuno.